Ya ligi kuu taifa la Kenya, ikiwa ni Machi nambari 20. Wapo tayari kwa mapambano ya dakika zote 90. Tayari wamesogezwa pembeni kule unaoona uwanja mkuu wa kimataifa wa Moi Kasarani, ambapo walipigwa fainali ile ya michuano ya CHAN, lakini hapa ni pembeni ambao uwanja ulitumika kwa mazoezi na sasa unatumika kwenye SportPesa League kwa mechi ambazo hazina uzito mkubwa ule, mechi ambazo zinaruhusu yoyote chochote kuweza kufanyika mchezo soka, lakini mchezo mzuri. Kikosi chake William Muluya Kanu amemwanzisha siku ya leo Nicholas Onyango Razel, lakini Sebastian Wekesa anabaki eneo la kati, Patilo Moto, Victor Ngume na Andrea Sensational Odhiambo. Changamsha lakini pia kuuza uoga kwa mpinzani. Mwalimu William Muluya Kanu msimu wake wa 9 katika SportPesa League, lakini msimu wake wa 9 kama mwalimu kwa faida. Na upande wa pili mwalimu Robert Matano ameweza kufanya mabadiliko si haba. Elvis Oshoro Ochieng anachukua nafasi kwa mara ya kwanza ndani ya uzi wa KCB. Ametolewa Boniface Munyasa kwa makosa. Upande wa pili mwalimu msaidizi Paul Ogai ndio ambaye anashikilia zamu siku leo kuweza kuiongoza KCB. Disemba Dise Kisaka kwake Richard sasa anaonyanyua mpira upo juu kule. Kwa amebreak uzuri kabisa Richard Omondi Dibala hakupatia mwelekeo unaofaa, mpira kuishia ndani ya nyavu. Lakini tactic nzuri ametumia kabla kufika, kaunyanyua tu. Lucy Juma umri wa miaka 27 na nembo ya FIFA. Nation Kesa amerusha ndani mrefu, amemshikia tena Nation, anapita Mathias Isogoli, jaribu kuleta ndani kwa Kesa, amegusa kwanza, nafasi ile imekataa, letwa ndani uzuri, wakati analeta ndani Mathias Isogoli, ikaanguka uzuri kwake Richard Omondi, lakini aliruka mbele ya mpira ule Steve Biko Molo, na mpira ukagusa ukatoka, hajasalimika pakubwa. Nicholas amegusa ametoka, anaondoka nao Zablon Kutela, anajaribu kupita Nicholas Onyango Razel, anao bado Zablon Kutela, inapisha Mark Vivan Kesa, Kesa sasa, Kesa
Chana Jack Rasho, Rasho back pedal, enda tu.
ameipaisha, ameupiga juu mpira ule, ilikuwa nzuri kwake, alibreak uzuri Zablon Kutela, akaiacha tu Victor Ngume. Kesa alikuwa na muda wa kujitengeneza, aliachia fataki uzuri, lakini mpira ulipanda. Bajaj amekabwa, azunguka kurudi kwao kati na kati, anapoa tena Boniface Omondi Wino Bajaj kwake Disemba Dise Kisaka sasa. Dise analeta ndani kwake Humphrey, nafasi ile kwake Richard. Richard Omondi ameitafuta kweli kweli. Mwisho wa siku ameipata, alikiwa kifua uzuri na Humphrey Mieno Chieng, na wakati huu shoti yake imelenga shabaha alivyotaka mwenyewe. Anafungua goli lake la kwanza ndani ya KCB, lakini goli lake la kwanza ndani ya SportPesa League. Amejituma kweli kweli, lakini ameiandaa uzuri. Ilianza uzuri 1-2 ikaita pembeni, akatafutwa Disemba Dise, Humphrey Mieno alilea uzuri na kifua, Dibala aliunganisha tu, labda utasema ameteleza Wekesa, lakini tayari mpira uko umefichwa pazuri, ambapo ilikuwa vigumu kwake kuweza kuzuia mpira ule.
Wawili ndani Rasho. Wajatoka.
Tila jaribu kugeuza mrefu kumtafuta Steven Bwire Bulere. Mark Vivan Kesa ametafuta, amepatikana sasa, amekwenda chini, anaambiwa ni foul. Mark Vivan Kesa amecheza madhambi, lakini anasema ni nje, sio katika eneo la 18,
Andafu. Tena.
lakini bado inabaki kuna nafasi kwao Kariobangi Sharks.
Ham, kuja.
Ikiwa jinsi ya kutoka hata kama anafanywa high pressing, alimzuia tu Amaton Samunya, Lakini ambao ni nje ya 18.
Isogol kam.
Control yake nzuri sana McVivan Korazel, pia kijana mdogo huyu.
Songa mbele kidogo. Hapo hapo.
Nafasi nzuri kwao Kariobangi Sharks kurudi mchezoni.
Ligai. Ligai tu ham, ligai tu wide. Ligai tu wide. Ligai tu wide. Iko sawa. Tena, wanazuia toka wewe. Tena, wanazuia toka.
Anapanga ukuta wake
Sasa tena first ball.
Elvis Ochengo Shoro. Amerudi nyuma Patila Omoto.
Tena songa.
Ananyemelea Reza Razel. Patila Omoto. Weka kona imeguswa.
Pasa bon. Ham, nikatia ham. Songa, songa.
Ruki. Anaipata Humphrey Mieno Chieng. Inapigwa pembeni kwake Josephat Andafu. Mkwana analeta ndani kwa Mekula nguzo. Alikuwa anaiangalia tu Sebastian Wekesa. Wings ile kuleta mashambulizi pembeni kabisa. Wide areas. Alitano imetoka kinukala nguzo. Josephat Andafu Mukwana. Uliopita mechi ya kwanza ilisha bila bila, ya pili wakashinda Kariobangi Sharks 1-0, lakini msimu huu tayari mambo yameendea kombo. Stephen Etiang jaribu kuleta nane, kichwa kile. Roland Makati alikuwa anataka kuwamaliza kabisa Kariobangi Sharks. Ileta cross ndani uzuri, Karuka kuipatia mwelekeo kabisa, lakini ilikosa lango. Alvaro Zablon Kutela, Ian Taifa Karani, swala la masekunde tu waliipoteza papa hapa dhidi ya Mathare United, na sasa wamejikwamua. Robert Matano alisema kuwa hatopoteza baada ya kupoteza mechi ya mwisho dhidi ya Mathare, na amejikwamua kweli. Richard Mondi ndio ambaye alifunga goli dakika 36, goli ambalo limesimama mpaka dakika ya mwisho, goli ambalo linawapa alama tatu KCB na kufikisha 6 katika msimu huu, lakini goli ambalo limewaangamiza Kariobangi Sharks kwa mara ya kwanza kabisa. Wanapoteza mechi yao ya kwanza msimu huu Kariobangi Sharks, lakini bado hawajafunga goli lolote katika michuano mitatu ambayo amehusika msimu huu mwaka 2025.